Karibu kwenye chaneli yetu ya Logical Television au Logical TV. Leo nipo na kisa cha mnazi wa Ujerumani aliyefahamika kwa jina la Adolf Hitler, ambaye alifanya vizuri sana kipindi cha utawala wake. Basi usiwe ni mwenye kupata hasara, ewe mtazamaji, na kusihi sana subscribe hii channel ili usipitwe na vipindi vyetu. Kila tutakapoposti vipindi huwa unaviona. Basi ukifanya hivyo ni vizuri zaidi pia, na una comment, unashuka hapo chini una comment na unabonyeza like hizo, hivyo vidude vipo kama vidole vyako. Hakikisha unabonyeza subscribe mpaka igeuke maandishi na iwe meusi badala ya mekundu. Naam, basi mnazi wa Ujerumani nakupa kisa chake hichi alichokifanya kipindi cha utawala wake. Alifanyaje? Basi alifanya hivi. Siku moja Adolf Hitler alienda na kuku katika muhadhara mmoja. Katika muhadhara huo walikuwa ni wanajeshi walioko, walikuwa wanataka waende vitani. Kabla ya kwenda vitani, Adolf Hitler alikusanya wanajeshi, na baada ya kuwakusanya alichukua kuku. Huyu kuku tunayemjua huyu ambaye anataga mayai, ambaye kwa Kiingereza anaitwa hen, akaenda naye kwenye huo muhadhara ambao kuna wanajeshi wake. Basi Adolf Hitler alianza kumnyonyoa yule kuku kwa nyoya moja baada ya jingine, huku kuku yule akipiga makelele mno na damu zikitiririka. Adolf Hitler hakujali, aliendelea kunyonyoa wala hakufikiria nini wala nini, aliendelea kunyonyoa huku kanyamaza kimya. Wanajeshi wengine walinyamaza na kumsikiliza mkuu wao. Adolf Hitler kupitia kisa hiki inaelezeka kwamba alifanya vile, baada ya kumaliza akamwachia yule kuku chini ya miguu yake. Kuku yule alianza kupiga makelele sana, lakini Adolf Hitler akamwaga chakula cha kuku chini ya miguu yake, akamwaga mpaka kuelekea anapokaa. Adolf Hitler, yule kuku alianza tena kumfuata na kusahau yale aliyotendewa na Adolf Hitler. Kuku yule alianza kumfuata kwenye miguu yake huku akidonoa kile chakula, lakini akawaambia wanajeshi wenzake, akawaambia, mmeona jinsi tunavyosahau fadhila? Adolf Hitler bila kujali akawaambia wanajeshi aliokuwa akiwaongoza, mmeona? Je, mkitaka kufanya kitu kwanza, kabla ya yote, kwanza kisa hiki, je, mtazamaji, kinatufundisha nini? Kisa hiki nimeamua kuwaeleza. Kisa hichi kinatufundisha kwamba ukitaka kufanya kitu siku zote, ukiwa kama kiongozi, ukitaka kufanya kitu inashauriwa, au kama una uongozi fulani katika sehemu au mahali popote pale, kabla ya kutenda kitu, kwanza inashauriwa kwamba waingize watu kwanza katika msoto, na ukisha waingiza kwenye msoto, wenyewe wataona kwamba tunaangamia, tumekaribia kufa. Na wakikaribia, ukishaona kwamba hapa kweli watu akili zao zimeshafikia mwisho, kisha unaanza kuwapa chakula na watakuona ni mtu mzuri sana ambaye umewajali. Kupitia kisa hiki ndio tunajifunza kitu kama hicho. Mtu unatakiwa unamsaidia pale unapoona amefikia mwisho, kikomo, ndipo atakapojali msaada wako. Na utakapomsaidia mtu akiwa hajafikia kikomo, ataona bado hujatenda kitu na atasahau haraka. Na ukimsaidia mtu pale alipofikia kikomo, ataona kweli huyu mtu kanijali. Basi subscribe hii channel ili uendelee kupata vitu vikali hivi kupitia television ya Logical Anu MP.